Moja kati ya habari ambayo imeweza kutake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa ni baada ya dada yake na Wema Isaac Sepetu ambaye anaishi pale nchini Marekani katika state ya Boston, Massachusetts, kukumbwa na hatia. Yupo chini ya uangalizi wa polisi, under police custody pale nchini Marekani. Kumbuka kwamba kesi yake ni kesi ya money laundering, utakatishaji fedha, utakatishaji mali, kesi ambayo inamkabili dada wa mwigizaji maarufu Tanzania, the Tanzania sweetheart Wema Isaac Sepetu, na kama akikutwa na hatia basi kesi yake atafungwa miaka 20 pale nchini Marekani. Na ikumbuke kwamba ni kesi ambayo kubwa na ni kesi ambayo dada huyu ameipata baada ya mpenzi wake wa Kinigeria, jina lake bado hatujaweza kulipata, lakini ni kesi ambayo kubwa na ni kesi ambayo wengi wamekuwa wanampa Wema pole kwa hiki ambacho kimeweza kumface dada yake kipenzi kabisa. Na pia wapo ambao wamezungumza kwamba Watanzania, madada wa Kitanzania waweze kuwa waangalifu katika uchaguaji wa wapenzi, especially kwa hawa wapopo ambao wamekuwa wanaingia katika mahusiano nao. Sasa kabla sijaendelea, hii ni roundup ya Fim Online, cha kufanya ni kusubscribe, ku turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trending hapa town. Sasa kitu kikubwa ambacho watu wamekuwa wanakijadili hivi sasa ni baada ya kesi ya Mtanzania ambaye anaishi pale nchini Marekani, dada wa msanii maarufu hapa Tanzania, dada yake na Wema Isaac Sepetu kuingia katika mikono ya investigation ya polisi pale Marekani ambao wamekuwa wanadili na masuala mazima ya cyber crime, uhalifu wa kimitandao, na kugundua kwamba msichana huyu wa Kitanzania alikuwa katika mahusiano na mpopo ambaye ni Mnigeria. Mwisho wa siku wakaweza kuiba ama kutapeli, kufanya conspiracy fraudulence ya pesa, fraudulent ya pesa za Kitanzania bilioni 8. Utakatishaji wa fedha huu wanasema kwamba uliwalenga watu ambao walikuwa hawana hatia, especially mababu ama wazee wa pale Marekani, na kisha kuweza kuwaibia, kuwatapeli kiasi kikubwa cha fedha ambazo nyingi zilipelekwa pale Nigeria, zimesafirishwa na zingine inasemekana kwamba huenda zikawa zimekuja hapa Tanzania. Na maafisa hawa wa upelelezi wameweza kumshikilia dada huyu Mtanzania ambaye ni dada yake na Wema Sepetu. Sasa wengi wamekuwa wanatoa shutuma kwa wadada wa Kitanzania ambao wamekuwa katika mahusiano na wa Nigeria na kuambia kwamba waweze kuwa makini kwa sababu mwisho wake wamekuwa wanaingia katika matatizo. Sasa wapo ambao pia wameweza kumtaja Vanessa kwamba kumbuka naye anatoka na Rotimi ambaye ni Nigeria, lakini wapo ambao wamesema kwamba Rotimi ni mtu ambaye ana profile yake, ni professional katika music, ni msanii ambaye anajulikana, lakini pia huwezi kumfananisha na matapeli wa Nigeria ambao wamekuwa mwisho wa siku wanawaacha madada zetu.